Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi nakuambia hawa watatu wameshakuwa wrong number. Orengo kama mzee kwenye kundi namzungumzia Babu na Sifuna, afu ile support ambao wanapewa na wale viongozi wengine ambao yani sijajua mbona watu wana focus na uchache wao kwenye hiyo team. Trust me, hawa watu wanaenda na crowd, wale walio wengi kwenye chama huko kwingine ndo nazungumzia ni viongozi, sio wanachama. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna wanachama na kuna viongozi wa chama. Ndugu yangu, the most important thing ni wapi wameenda wanachama, ni wanachama wangapi wana support timu gani. Hasa wanaweza wakawa wako wengi huko akina Oburu akina nani, lakini wanachama wenyewe wachache sana, mtazamaji wangu. Yani hii ni wrong number kabisa, mimi nakwambia. And kadri siku zinavyozidi kusonga, Ruto anachanganyikiwa zaidi, anachanganyikiwa zaidi. Usikii popote pale ataenda, lazima itakuwa ni noma. Haya sasa, haya sawa, wacha Kindiki. We Gachagua atakachokwambia akiwa juu ya gari you are not ready. Amefukuza mpaka Kindiki, sio amefanya nini? Haya, acha nayo hiyo. ODM yenyewe ishamchanganya kiasi cha kwamba hajui kama ndo anawapea kitu au hawezi kuwapea kitu. Wale watu washachukua ndo ngome hizo za ODM Mombasa na sehemu hizo zingine ambazo umeona kina Sifuna. Kuna sehemu ameenda Sifuna watu hawajamkaribisha. Watu naona wanasema sijui Nairobi. Juzi ile ufungamano ile NDC nyingine ya pili ile. Ile na nyewe wenyewe si mliona maafisa wa polisi wenyewe wameenda pale kutishia watu. Lakini si bado watu walifika pale na mliona kilichotokea. Ndugu yangu, hii Nairobi ndo wanaweza ile crowd ambao watapula hapa Nairobi, hata wewe mwenyewe utashtuka. Si mimi ndo nakwambia ukweli. So yani hapa hakuna, yani hakuna shortcut kwa nani? Kwa William hakuna shortcut yani. Hakuna shortcut, nawaambiaga kila siku amsikii. Kilichotokea Mombasa mimi sijashtuka. Mimi nilikuwa natarajia like atajaza pale. Nilikuwa natarajia kwa sababu mimi mwenyewe si nimeenda Mombasa before hata Linda Ground waende Tononoka, before hata Linda Mwananchi waende Tononoka. Na nilikuwa napiga nao story, wananiambia Nasiri noma. Nasiri noma, yani wana ODM wenyewe walikuwa wanabebwa bebwa tu, hakuna kitu hapa. Sasa waacha waendelee kujichanganya wana Mombasa. Nimemsikia Nasiri yule gavana wa Mombasa akisema eti wao wanataka unaibu wa rais. Nataka unaibu wa rais kweli? Yani eti nimemsikia anasema Joho ndo anataka kuwa naibu wa rais. Sawa, sikatai. Yani nyewe mmechanganyikiwa kabisa kabisa. Ndio kitu ambacho mimi nimekuja kugundua na watu. Kuchanganyikiwa? Wamechanganyikiwa kweli. Constitution ile, yani sheria zile ambazo zipo kwenye chama zinadai au zinasema kwamba yule party leader ndo anataka kupata nafasi za kwanza huko juu. Yani kama deputy president anataka kupewa Oburu, hata sio Joho. Usio kama unanielewa. Sasa huko kwingine yani wao wenyewe washachanganyikiwa huko, imagine kaka timu kao ako katimu kao ambako hata kana watu huko. Wao wenyewe washachanganyikiwa. Yani si mara Joho ndo anataka kuwa naibu wa rais, si itakuwa ni mzigo. Anyway, before niendelee, tunamalizia kabisa hii project ya kijana wetu Amos. Kwa ambaye bado hawajaona hii story na anataka kuungana na sisi, kindly tazama. Kwa wale ambao wameitazama, you can just skip, tukutane mbele. Kwanza kabisa niseme asante kwa ndugu zangu, marafiki, wafuasi wa Double Updates na wageni wote ambao wameamua kujinyima na kusimama na huyu mtoto wetu Amos Tome ambaye ni mzaliwa wa huko Kakamega. Kwa wale ambao labda hawajui historia yake na wanaweza wakatamani kusaidia kivyovyote vile, kwa ufupi kabisa hii ndio story yake. Amos anaishi na babake ambaye anaitwa Benson na mtoto wao msichana ambaye mnamuona kwenye picha hii. Cha kushangaza na kuumiza zaidi ni kwamba mama yake alipoachana na babake aliamua kwenda peke yake, akawaacha watoto na baba yao, na Amos akawa mmoja wa watoto walioachwa. Ikabidi baba ambaye ni Benson abebe mzigo wake kwa sababu hakuwa na njia nyingine. Angefanyaje? Na mama aliamua waachane. Benson alinitafuta mwezi uliopita wakati tulikuwa tunafanya project ya Meru, Ambapo tulikuwa tunampeleka Godfrey shuleni. Kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, mnakumbuka vizuri, na kwa sababu huwa Benson anafuatilia Double Updates na kuona namna ambavyo huwa tunasaidia watoto walemavu na yatima, aliona tutafute na akaomba tumsaidie sehemu ambayo tutaweza. Cha kwanza naomba tumtafutie Amos wheelchair, yani asiwe anatumia hii, kwa sababu kwa kinachoonekana hata wewe mwenyewe unavyoiangalia picha hii inamuumiza kiukweli, na inabidi pia tuelewe, kwa sababu walikosa namna, ikabidi watafute njia, yani ndo kabisa wamtengenezee hii awe anakalia, kwa sababu sasa huwezi ukambeba kila mara au hawezi akalala kila mara. Lakini ukiachana na wheelchair, cha pili, kwa sababu Amos lazima awe karibu na babake ili atunzwe, lakini pia vilevile aangaliwe vizuri. Benson mwenyewe anaomba tumsaidie kufungua biashara ya kuku wa gredi pale nyumbani. Yani hapo kabisa atakuwa na urahisi kwenye kuangalia mtoto wake, but at the same time awe anafanya biashara yake ambayo pia itamuingizia kipato ambacho mwisho wa siku kitamsaidia pakubwa kabisa kumlea huyu mtoto wake Amos, lakini pia vilevile itamsaidia kulea na kupeleka shule huu mtoto wake msichana ambaye muda mwingi unakuta Benson anapoenda kibarua ndo mtu ambaye anaachwa, yani huyu mtoto msichana ndo anaachwa amwangalie Amos kidogo, unakuta hapo hata shule hawezi kuenda namna ambavyo inatakikana huyu msichana. Kwa hiyo tukimfanyia hivyo Benson itakuwa vizuri kabisa. So naomba wewe na wote tu ambao kwa namna moja au nyingine mmeguswa, yani chochote ambacho mnaweza mkapata au unaweza ukapata, details ndio hizi hapa kwenye screen yako, itasaidia pakubwa sana inshallah. Wakati naongea naye Benson kupitia simu au kwa simu, nilimwambia inshallah kabla mwezi huu wa tatu haujaisha, nataka nifike Kakamega mwenyewe, nitajitolea nifike Kakamega. Cha kwanza niwapelekee hiyo wheelchair, na cha pili hapo hapo tu nihakikishe kabisa nyumba ya kuku imejengwa, kwa sababu ndo ambayo itasaidia hata biashara Benson afanye akiwa pale nyumbani and itawasaidia kusukuma maisha. Kwa hiyo asanteni sana kwa mara nyingine wote tu ambao tumeshirikiana, tunaendelea kujinyima, tunaendelea kuchanga kidogo kidogo. Tunaamini kila kitu kitakaa vizuri sana, so asanteni and may God bless you. Ndo project yetu ya mwezi huu, mwezi wa tatu, and naamini kabla mwezi huu hapa haujaisha, basi tutakuwa tumemtafutia Amos wheelchair nzuri tu ambayo atakuwa anatumia, lakini pia vile vile Benson ambaye ndo babake tutahakikisha kabisa tunamfungulia na hiyo biashara kwa kujenga. Kitu cha kwanza lazima tujenge kanyumba ambao ndo atakuwa na tumia kuhakikisha kwamba ana kuku wa kuuza wa grade and kwa mama yake sio tutamwambiaje, lakini pia na yeye ajaribu. Sawa, watu wanaachana, mambo ni mengi, watu wanapigana, dunia ndo hivyo, kuna kuachana, kuna kupatana, lakini popote pale alipo mama Amos, tunakuomba if kweli uko mbali kidogo na Amos, Amos anakuhitaji, naamini hivyo, anaweza akawa anakuhitaji kwa njia tofauti tofauti, sio lazima ukae nao pale, lakini msaada kidogo kidogo utakuwa umemsaidia pia na Benson ambaye pia ni baba. Yani kwa wakati huu nyie ni wazazi, si ndio? And naamini everything will be fine. Thank you. Alright, I'm traveling today to Kakamega nihakikishe kabisa brother Amos mtoto wetu mdogo huyo hapa na wheelchair yake na pia vile vile nimpeleke shule. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now tuendelee hapa na issue ya my brothers akina Sifuna na Babu Owino wakiongozwa na mzee. Nilikuwa nawasikiliza wote, nawasikiliza kabisa, nilikuwa nawasikiliza nikaona mapokezi. Kuna sehemu nyingine mnataka waende kabisa wawadhibitishie kwamba mambo yako vizuri. Najua watu watasema Kisumu, wataenda, sio kama kupangapanga watu kutupa mawe, wangekuwa washaenda, na I'm very sure wataenda very soon. Na by that time msishtuke, msishangae, si mnaona kabisa huko kumejaajaa huko viongozi ambao wanaenda kwa kina Oburu huko wana uoga fulani ule wa ticket, si kama unanielewa. Ah, ndo anapeana ticket ya ODM. ODM bado ipo na ni active kabisa, ipo kabisa.
That one I'll tell you for free. ODM bado ipo. Blunder ni hawajui, hey, huku nikienda huku sipewi ticket. Na huku nikikaa naweza nikapewa. Sasa nani kakwambia? By the way, wacha nikuibie siri ya ODM hii ya kina Oburu hii. Kuna wabunge wengi sana, si tunaongea nao, wengine marafiki zetu, tuna masimu zao hapa tunaongea. Tunaongea nao wengine hapa wanasema bwana, sisi hata huku tupo lakini mambo sio mazuri. Wanaongeaga, unadhani ni mchezo? Na hata sio kitu cha mtu kukuelezea, sio anaanza kukuelezea sio yeye mpaka wapi huko. Ah, hapa ni kitu cha kuona tu kwamba huku ni kubaya. Na subirini muone, unaona hii team hii ya kina Sifuna hii. Subirini watapiga tours, watapiga tours, watu watakuja kuamini, itakuwa ndo hivyo, watu watakuja. Sema tu wao hawanunuagi, hawataki kununua sio wabunge na nini, sio mambo yao, natural kabisa hii. Hakuna mambo ya kala kala nyingi, maoreji nyingi, watu wameshonewa sijui manguo, makanzu nini, hakuna hiyo. Huku vitu vinakaa natural kabisa huku. Na mimi nakwambia wale watabaki hivyo hivyo walivyo, na utakuta watu watakuja kuzunguka na waingie upande huu mwingine wa ODM. Sasa subiri muone. Wabunge wengi wanaondoka, mimi nakwambia wengi wataondoka. Huko kwa kina Oburu wengi wataondoka mzee, watakuja upande huu mwingine. Na sisi tu kwamba nini, huko ambako kuna watu, nani hapendi sehemu ambapo kuna ushindi, watu wanashinda? Nani hapendi? Sasa niambie. Sasa sikilizeni hapa, kuna vitu viwili mzee. Is either lakini Ruto hana bahati. Hii kura hii ya ODM lazima wa split ama waunganishe timu, as in iunganishwe iwe timu moja. Sio kama mnanielewa. Yaani for example tuseme tu Orengo amesimama, Orengo mwenyewe amesimama, afu United Opposition isimamishe, afu Ruto na yeye pia asimame. Mimi nakwambia Ruto yani this time round inaweza ikawa ni vigumu. Na nimependa kabisa alichokisema Orengo. Orengo amesema this time round bana kuna hiyo mambo ya Supreme Court. Hizo stories za Supreme Court. Hii eti hiyo ndo tumegundua, yani hiyo ndo mchezo ambao inakuja hapa kwamba watu wanaenda Supreme Court. Majamaa wanajipanga mpaka kwa kwenye Supreme Court. I'm telling you, mimi nakwambia for free, wanapanga mpaka huko kwa Supreme Court, wanapanga mambo. So hawataki hizo stories ziishie hapa hapa, kura ziishe. Bwana Ruto anatakiwa kushindwa 2027, ndo mipango yao. Sikiza hapo Orengo alichokisema, afu twende kwa Sifuna.
And I want to say something in the coast ambayo itasikika Kenya nzima. Wangapi wamekubali niseme? Wangapi wamesema nikohoe? Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo. Watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, mimi kama James Orengo nimeona fundi, nimeona fundi. Baada ya shimo ya futi 6 kuchimbwa, wakaweka mwili wa Raila Amolo Odinga, wakaweka machuma na simiti.
Sikujua Raila anaweza kuwa futi 6 chini, sikuweza kujua. Na mujue, Mombasa oye! Mombasa oye! Mombasa oye! Hakuna urafiki ambao tunaweza kuwa na Ruto. Wangapi wamesema hakuna urafiki? Wangapi wamesema kuna urafiki? Unajua mwaka wa 2022 Raila angekuwa president. Raila angekuwa president. Nani alisimama na Raila kuwa president? Ni nani? Nani aliiba kura ya Raila? Nani aiba kura ya Raila? Na wewe unaweza kuwa na kichwa timamu, yule mtu aliiba kura ya Raila atuna unakaa ukae na yeye chini ati mnaandika agreement. Mmekataa, mmekataa. Kitu cha pili ambao Ruto amefanya, Jowi, Jowi, Jowi. Kitu cha pili ambao Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua majaua, ameua majaua. Sasa unaona watu wetu wengi wanapatiwa peremende na Ruto, wana ODM wanaingia kwa Ruto, lakini tusi tunasema wanaweza kuwa na chama, lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione, nione, nione. Katika hii cheki ambao waliweka sahihi na Ruto, Raila alisema na Ruto ya kwamba kabla kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya, lazima vijana wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto ndiye aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione watu ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambayo Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi kwa vita kule Urusi, na wakirudi wanarudi kama maiti. Akatoa ahadi ingine kwa Wakenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Akatoa ahadi ingine kwa Wakenya ya kwamba bei ya afya ya maisha itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. Wangapi wamesema bei ya maisha iko juu? Nione hapa Mombasa. Haya, ingine akasema wale majenzi, na hii nasema kwa ukali sana. Unajua nyinyi Gen Z ndio nyinyi walikuwa jeshi ya Raila Amolo Odinga. Hebu nione jeshi ya Raila Amolo Odinga hapa. Hii jeshi ya Raila na wale waliuliwa na kupigwa marisasi, hatutaki compensation peke yake, tunataka justice.
Risasi ya
Na la mwisho, in 2027, winning an election in 2027, nataka mjitayarishe. Wangapi wanajitayarisha? Nione. Mko kadi? Mko kadi? Mko kadi? In 2027, in 2027, I am telling you an open secret. In 2027, the whole of Kenya, I'm telling you an open secret. I'm giving you a promise that can deliver us to the promised land. Kwamba kila mara kura ikiibiwa tunaenda kotini, alafu mambo inakwisha hapo. This time around, this time around, In 2027, in 2027, in 2027. Hakuna kuiba kura, hakuna kuiba kura. Tutajitokeza Mombasa, Nakuru, Nairobi, Kisumu, Turkana, kila mahali kuona kwamba Kasongo amerudi nyumbani. Wangapi wamesema Kasongo aende, aende, aende?
Huyu ni Ajimu mwenyewe, ndo kiongozi kabisa sasa wa Linda Mwananchi. Kama hauko unajua, huyo ndo kiongozi wa muungano wa Linda Mwananchi. Tuje kwa Sifuna. Oh, hiyo wevu kabisa hiyo, si mitandao ya kijamii Facebook inamdanganya, oh sijui nini. Ah, sasa jamani, na hiyo ya Mombasa ilikuwa ni wevu, Kakamega ilikuwa ni wevu, Kitengela ilikuwa ni wevu, na bado wanaenda sehemu tofauti tofauti. Hiyo ilikuwa ni wevu. Ai, kwani nyie mnashindwa kutofautisha mtu ambaye anakubaliwa na mtu ambaye yuatembea wevu au yuatembea kwa wevu? Sasa kuna mambo mengine ambayo wewe unataka kuona tu hivi ushajua kabisa hapa ni kubaya. Oburu anataka power. Sawa, acha tuone ni power gani anapewa. Na hii split ambayo ipo hapa. Sasa Oburu naye anaingia kwenye box, anza kugombana nao. Huwezi kugombana na hawa watoto, wana energy nyingine ya ajabu sana mzee. Huwezi. Hapo wewe ndo unakuja kupoteza. Haya, mbona basi dili linakawia? Mbona mazungumzo yamekawia kawia hivyo? Tunatengeneza, wameanza kuongea sijui ni December ama sijui ndo January. Tunakaa chini, tunakaa chini, tumeruhusu wakae chini. Wewe unadhani mbona hawajakaa chini mpaka dakika hizi? Wewe unadhani wao hawataki kukaa na Ruto chini, Ruto awaambie vitu ambavyo atawapea? Ruto mwenyewe anawapea tu akijua wanaleta nini. Na watakuja kugeukwa. Si mungojee muone kitu ambacho kitafanyika. Wacha wao wanasubiri hiyo mazungumzo ndo wapewe si naibu wa rais wenyewe, hata wamechanganyikiwa, hawajui wapewe Joho, hawajui wapewe Oburu. Hawajielewi kabisa. Alafu tukisema mnaona kama mchezo. Sifuna naye amekuja vibaya, lakini tusidanganyane, yule kijana yuko vizuri sana na atakuja kusumbua wazee. Subiri nimuone, atakuja kuwasumbua vibaya. Akina Junet wanajifanyaga sijui nini, hakuna sehemu anaenda. Sifuna ameshakuja vibaya, ameshamfukuza na mwenyewe ashaamua mistaki hata hiyo nafasi ya SG tena. Chukueni fanyieni mnavyotaka, mistaki tena hiyo nafasi ya SG.
Haya, Mombasa oye! Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono upande hii, pande hii munaniona vizuri? Kule kwa tent munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mumenizoea, kwa sababu mumenizoea.
When Mr. Sifuna
Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika na nini? Msituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Haya
Nataka nani?
baba, asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia Mombasa, walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Hapa ni wapi? Nataka mseme Kasongo wasikie, hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Ngoja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western.
Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broad-Based, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza.
Who told you that ODM did not?
Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa Pwani, tunaambiwa hapa Pwani ati nyinyi muko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa hewa. Kasongo one time, Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Akae akijua, akae akijua hapa Pwani hakuna kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa ati kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa Pwani mumeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mahema kubwa kubwa, wanadanganya wamama wachache ati wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa Pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlords wapatiwe hawa vijana wa Pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa Pwani vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya Kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale nyuma. Hao wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapa Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje alafu irudishwe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Muhammad. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless, alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama engineer, alafu anakuambia ati utarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Tunataka kazi ambazo zinaambatana na masomo yetu na tajriba yetu. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie watu wa Pwani, usidanganywe kwamba ati ndugu yako akiwa kwa serikali dhalimu ati wewe uko sawa. Mimi nawaambia madini ya Kenya inauzwa mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea. Madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mumewakilisha kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Amolo Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama Sifuna, chama cha ODM hakiwezi kukuwa chama cha kufukuza watu, hakiwezi kuwa chama cha kufukuza watu.
Kwa sababu baba alikijenga juu ya msingi ya kuingiza watu ndani ya chama, sio kufukuza watu ndani ya chama. Munanielewa nyinyi? Munanielewa vizuri? Na mimi nilitangaza juzi, baada ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Munajua mediocrity nyinyi? Vile munaniangalia hivi, vile munaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Mheshimiwa Mi amfanyie hiyo kazi. Kwa hayo mengi. Haya, kuna kitu nakumbushwa hapa. Kuna huyu kijana anaitwa Civilizer. Civilizer, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa Civilizer. Najua. Tulia DJ. Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer, hapa ni nani umelipa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua Wakenya tayari wameamua. Nyinyi mumeamua ama bado? Tunataka huyu Civilizer ile nchi ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi ati kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Tunaanza hapa Mombasa na kulinda Civilizer. Sema linda Civilizer. Omwami usitishwe, kwa sababu safari ambayo imeanza ni safari ya haki, ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote, waende nazo, mtarudisha. Wacha nione wale watarudisha 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa James Orengo.
Sasa subirini one by one, hawa wabunge si nimekuambia tunaongeaga na wao hapa kwenye simu. Subirini muone wanatoka very soon, watatoka. Si ndo mchezo ndo umeanza. Wengine wao wanaogopa tu, unajua ubaya wao ni uoga uoga. Hatutapewa ticket sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Hatutapewa ticket ndo inawasumbua. Trust me, waamini, njooni faster faster, mna waste time. Huko kwingine mna waste time. Kwa sababu msipochunga hapa kuna ma wrong numbers zingine mpya mpya zinakuja na zitakuja kuwa replace hapo. Ngojeni muone hapo, ngojeni muone namna ambavyo wabunge wa ODM watakuwa wanatoka wanaingia upande huu mwingine wakijua huko kwingine kushaumana. Na wacha niwaambie, Ruto atafail kuwapa kitu hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Ruto atafail na hiyo ndo watatumia kama excuse. Wait and see. In fact wanangojea excuse ndo watoke wakuje huku kwingine. Ni excuse tu wanangojea. Kwa sababu sio kila, ujue sio kila mtu anakula. So ni ka excuse tu kanatokea tu pap, hakutupea hii. Hatukai. Sisi tunakaa huku kwingine. Hakutupea hii, tunatoka tunakaa huku kwingine. Ngojeni muone wabunge watabaki wenyewe akina Junet wakikula huko na akina Wanga huko. But trust me, watakuwa wameisha, watakuwa wanarudi huku kwingine kujifanya oh, hatukupewa sijui na nini na nini. Mbona waga wamechanganyikiwa basi? Mbona kama wanasemaga tuko huku, oh, asipotupea hatuwezi tukakaa nao. Oh, mbona wanachanganyikiwa? Mbona wasiamue kitu kimoja tu waseme bana, poa poa, sisi tuko vizuri sasa, acha maisha yaendelee hivyo hivyo. Haya, wenyewe wanaosema wevu, endeleeni kusema wevu. Wabunge wanajiunga huku kwingine very soon. Hiyo nimewahakikishia na mtakuja kuniambia leo si tarehe ngapi, 30 Machi 26, mtakuja kuniambia. In fact hata anaye wanasemaga wanakuwa sponsored na Uhuru. I'm sure hata Uhuru popote pale amekaa anafurahia sana. Uhuru anapenda sana. Yaani wewe kwani unaweza ukakasirika kuona una sponsor anafanya vizuri kama nani, kama kina Sifuna?
Sawa, mi kama hivyo wacha endelee kusponsor, there is no problem baba. Uhuru, mwaga mamilioni, vijana watembee town, watembee na sehemu zingine pia. Washatuzoea sana hawa. Washatuzoeaga sana hawa watu. Mwaga pesa Uhuru, wewe hata usijali. Wewe the only thing tunataka kuona ni wewe una support vijana wafanye wanachokifanya. Na mambo ni kama hayo. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Like the video by the way, utakuwa support sana. Bye bye.